Kimya, kila ufalme na nguvu za giza zinyamaze kimya. Tunaharibu kazi zote za giza, kazi zote za kuzimu kwa jina la Yesu. Tunaharibu mapepo, majini, ufalme na nguvu za giza kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza tunaziondoa na kuzifukuzia mbali kwa jina la Yesu. Anga hili na ardhi hii tunaiachilia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu tukiomba na kuamini. Amen. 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 Asante kwa sadaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya pili ya mahubiri yetu. Kuna vitu viko hapa mbele, mama waweza kusogea, tunakaa kwa uzuri kabisa ili tunapoendelea na neno tunaendelea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Makutano, haleluya. Makutano, haleluya. Ni habari za Yesu Kristo. Niliwaambia tangu jana kwamba hatujaleta habari zingine, hatujaleta habari za ukoo wa kina Mwasenga, hatujaleta habari za familia kina Mwasenga, wala hatujaleta neno lolote kutoka kwenye nyumba ya Elias, ila tumeleta neno la Bwana. Haleluya. Tumeleta neno la Bwana. Haleluya. Niliwaambia tangu jana kwamba kesho tutakuwa na ibada hapa asubuhi saa 4. Watu walikuja, watumishi wa Mungu ilikuwepo, lakini mahudhurio si mazuri sana. Haleluya. Tunaposema ibada ya asubuhi ni ibada ya kujifunza mambo fulani fulani ambayo tunaongea kwa utaratibu. Haleluya. Unapojifunza hayo mambo yanaweza kukusaidia katika safari ya maisha yako. Nataka nikwambie hivi, jioni leo tena pia tutakuwepo. Tunatumia muda mfupi. Tunatumia muda mfupi rudi nyumbani kuendelea na maendeleo ya nyumbani na taratibu za nyumbani. Watoto wanaenda shuleni, inatakiwa wawahi kurudi nyumbani. Haleluya. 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 Nilisema wengine wanakuja wanapiga kampeni za kutaka vyeo, wanataka udiwani, wanataka ubunge, wanataka vyeo, lakini nimekwambia sisi tumekuja kusema habari za Yesu. Habari za Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo ambaye nasema habari zake, yeye hafananishwi na kitu chochote. Hafananishwi na kitu chochote. Ni Yesu Kristo ambaye alizaliwa kwa miujiza. Hakuna aliyewahi kuzaliwa kama Yesu alivyozaliwa. Nataka niziseme habari zake Yesu, mambo makubwa ya Mungu na mambo makubwa ya Yesu. Tunapokuambia mng'ang'anie Yesu sawa sawa, ujuage kwamba tunazungumza habari za uzima wa milele. Hatuzungumzi habari za watu za muda mfupi na kitambo kidogo. Maana kuna watu wanaozungumza na kuwapamba watu, wamewapamba watu jinsi walivyo wazuri, jinsi walivyo na mambo mazuri, lakini hawajampamba Yesu Kristo aliyewaumba. Haleluya. Hawajampamba Mungu wao aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo nataka nikwambie habari za Yesu Kristo, ambaye huyo Yesu Kristo tangu zamani kwenye Biblia, tangu zamani za kale ambapo Yesu alipozaliwa, Yesu Kristo uzuri wake, matendo yake makubwa ya ajabu aliyoyatenda Yesu. Na kabla tu Yesu Kristo hajaanza kufanya jambo lolote, Yesu Kristo ilikuwa ni tishio katika ulimwengu huu. Yesu Kristo yuko tumboni mwa mama yake, tumboni mwa mama yake alitikisa dunia tumboni. Yaani tumbo walianza kuliwinda, tumbo la Mariamu walianza kutangaza vita kwamba yuko mtu aliyebeba tumbo, maana tumbo hilo hakuwahi kulala na mwanaume, hakuwahi kulala na mwanaume, lakini alikuwa na tumbo. Maajabu yake. Nataka nikwambie hivi, kuna vitu unaweza ukawa unang'ang'ania lakini hakuna historia. Yaani mtu kazaliwa tu kwamba na huyu amezaliwa ni mchawi huyo, mama yake alikuwa ni mganga mzuri, eti ndio sifa za kumpa mtu. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, niziseme habari za Yesu, uzuri wake, jinsi alivyo mkuu Yesu. Tumbo lake lilikuwa tishio, tumbo.
Mama amebeba tumbo, anapokwenda watu wanaogopa. Watu waliona utawala wa ulimwengu wa pili wanaogopa tumbo tu alilokuwa amelibeba Mariamu. Haleluya! Tumbo lake kwanza, bila mwanaume. Mwanamke amebeba tumbo, hajawahi kutana na mwanamume, amebeba tumbo. Haleluya! Huyo ni mwana wa Mungu aliye hai, sio vitu vya ulimwenguni hapa. Watu wanatishika na waganga, wala hawana kitu chochote cha kutisha. Anayetisha ni Yesu peke yake, huyo aliyeumbwa, yani kwa mfano wa ajabu. Huyo ndiye Yesu anayetisha. Tumbo lake ilikuwa ni tishio. Mariamu ilibidi akafichwe Misri kwa sababu ya lile tumbo alilokuwa amebeba. Haleluya. Mariamu alianza kuishi maisha ya wasiwasi, alichokibeba. Nataka nikwambie hivi, mama yangu mbebe Yesu, mbebe Yesu, huyo ni tishio. Baba yangu mbebe Yesu, huyo ni tishio. Ukimbeba Yesu Kristo utakuwa ni tishio. Mariamu alimbeba Yesu, hajazaliwa, Yesu yuko tumboni, tishio kwa watu. Wakuu wa miji wanatishika, wanaogopa. Mariamu akipita tu wanaona ni kitu kinapita cha ajabu. Ukibeba Yesu umebeba wa ajabu. Ukimbeba Yesu umebeba wa ajabu. Watoto wako ukimbeba Yesu wamebeba kiumbe cha ajabu. Wamembeba aliyeumba mbingu na nchi. Uzuri wa Yesu Kristo. Mariamu anatembea naye, ilibidi wakamfiche. Kuzaliwa kwake tu ni ajabu, bado zinaendelea. Namsema Yesu jinsi alivyo. Ninamjua Yesu alikonitoa. Amenitoa mahali hapa, amenitoa, naweza nikasema amenitoa jararane. Ukoo wangu ulikuwa una sifa ya kutokea mtumishi, ukoo wangu ulikuwa una sifa ya kusimama mbele za wengi. Tunasimama, dunia yote inajua, mataifa wanajua, hata marais wa duniani wanajua na kutazama, kwa sababu Yesu atakikutoa, hata kama wamekusahau, yeye anasema sijakusahau, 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 sijakusahau. Huyo ni Yesu Kristo. Hata kama watu hawakupendi, lakini yeye anakupenda tu. Hata ukiwa gerezani, yeye yuko na wewe. Hata ukienda hospitalini, yeye yuko na wewe. Hata wakikuacha ndugu zako, yeye hajakuacha, yeye hajakuacha. Hata kama ukoo wako wamekusahau, lakini Yesu hajakusahau. Nataka nikwambie hivi, ametutoa jararani. Haleluya. Niko nyumbani hapa nawaambieni, ametutoa mbali. Haleluya. Yesu Kristo anazaliwa katika oli la ng'ombe. Ajabu ajabu zake. Ukimbeba Yesu umebeba ajabu. Alizaliwa kwenye oli la ng'ombe, oli la ng'ombe, kwenye zizi la ng'ombe. Ukisema oli mwingine haelewi. Zizi la ng'ombe ambako wanaenda wanakamulia maziwa, wanamuingiza ng'ombe, wanakamua maziwa, wanatoa, ambako ng'ombe yani wanalia vyakula, huko ndiko alikozaliwa. Waliona akizaliwa na mkunga mmoja, yani madaktari na manesi watajivunia kwamba mimi ndiye niliyekuwa nimshika mama yake, mama yake peke yake akiwa yuko na Mungu Baba. Oh, akazaliwa Yesu mwanaume. Huyo Yesu akizaliwa kwako, umebeba aliye hai. Acha kubeba waganga, acha kubeba watu, acha kubeba vitu vya ulimwengu. Ukimbeba Yesu umepata kila kitu. Mali ziko kwa Yesu, watoto wako kwa Yesu, vitu vizuri viko kwa Yesu. Ukiwa nayo kila kitu kinakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Nazisema ajabu zake. Alipozaliwa, Biblia inasema mamajusi waliiona nyota yake, yani nyota yake. Ukiwa na Yesu nyota yako itang'ara, nyota yako itang'ara. Ukiwa na Yesu nyota yako itaonekana. Waliokuwa wamekusahau, waliokuwa wamekusahau watakukumbuka. Waliokuwa wamekusahau watakupa heshima. Waliokuwa wanakuchukia watakupenda tu, watakupenda tu. Ukiwa na Yesu, Yesu ni dawa, Yesu ni dawa, Yesu ni ufunguo, Yesu ni ufunguo. Haleluya. Nataka nikwambie habari za Yesu.
Unajua kuna watu wanasema kuna wataalamu wako Malawi, kuna wataalamu wako Masoko huko. Nataka nikwambie watu wote wa dunia hii wanaojifanya waganga, nataka ukiwa na Yesu wote ni takataka, wote ni takataka, wananuka, ni takataka. Aliye na Yesu anayo dawa, anayo ushindi, anayo dawa, anayo ushindi, anayo nyundo, anayo bunduki, anayo mabomu. Aliye na Yesu ana silaha, kila silaha anayo. Haleluya, haleluya. Lakini nataka nikwambie hivi, unapomtaka Yesu lazima uachane na dunia, lazima uachane na ulimwengu. Matakataka yote lazima uyaweke pembeni, lazima uweke waganga pembeni, uweke uzinzi pembeni, uweke masengenyo pembeni, uweke vikao visivyofaa pembeni, uweke kila kitu cha giza pembeni. Hao ndio walio, hao ambao ndio wanaokaa na huyu wa ajabu ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Amezaliwa wanatetemeka, amezaliwa wanatetemeka. Haleluya, haleluya, haleluya. Nazisema ajabu za Yesu, ajabu za kuzaliwa kwake Yesu. Ukitaka kusoma kitabu ni kitabu cha Yohana 6. Usije ukasema hakusema neno. Kitabu cha Yohana 6, wewe soma yote umalize. Haleluya. Habari za Yesu Kristo. Amezaliwa mwana wa Mungu, nyota zikang'ara, nyota ilienda mpaka aliko. Nyota ilipoenda mpaka alipo, wakuu na wafalme wakasema, nenda mkafuata ile nyota. Wakatuma watu, wale mamajusi wakaenda walioiona nyota, wakatuma watu wakasema, nendeni mkatoe zawadi, lakini mulete taarifa huyo aliyezaliwa wa ajabu, maana mioyo inawaka. Huyo aliyezaliwa ni mtawala, anakuja kutumiliki. Yesu ukiwa naye unamiliki watu wote ambao ni wakuu wa dunia, ambao wanamiliki vitu vingine, unawamiliki na kutawala. Unakuwa zame watu, wewe songa mbele. Wakirudi nyuma watu watatu, wanne, watano, wewe mwenyewe Mungu anakutegemea. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, mshikilie Yesu aliye hai. Nataka nikwambie, wanatetemeka. Herode anatetemeka, watu wanatetemeka, dunia yote inatetemeka. Aliyezaliwa ni nani? Aliyezaliwa ni nani? Amezaliwa mwanaume Yesu. Aliyezaliwa ni nani? Wanasema amezaliwa. Walipotumwa tu, walipofika, katoto kamebebwa kama huyu hapa, kamebebwa kama nga nga nga, katoto hako. Wamefika watu wamegharamia, wanakwambia hivi, walipofika walienda walikasujudia katoto kan nga nga nga, wanakasujudia. Nataka nikwambie, ukimbeba Yesu, oh, wachawi watakusujudia. Ukimbeba Yesu, waganga watakusujudia. Ukimbeba Yesu, mwanaume aliye hai, ukimbeba Yesu, nataka nikwambie hivi, hata wakikuita mchawi usiogope. Kama una Yesu sio mchawi. Usiogope, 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 usiogope mama yangu, hata kama wanakusingizia, lakini wewe unajikagua sio mchawi. Sema hawa, ujue wanakuabudu, ujue wanakusujudia, ujue wanakuogopa, maana Yesu alitishia. Ujue wewe ni tishio. Usiogope watakaposema wewe ni mchawi. Ukiwa na Yesu Kristo watasema ni mchawi, watasema Freemason, watasema haeleweki. Walio na Yesu hawaeleweki. Hebu sema, onyesha mkono namna hii, hawawezi kukuelewa, hawawezi kukuelewa, hawaelewekagi vizuri. Hata Yesu kwao hawakumuelewa vizuri, kwa sababu alikuwa ni kiumbe cha ajabu. Oh, ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu watu hawawezi kukuelewa vizuri. Oh, hawawezi kukuelewa vizuri. Wewe mshikilie Yesu, maana ni wa ajabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio unaponitazama na kunisikiliza duniani kote, hata kama unanitazama huko nchi za nje, unanitazama huko Angola, unanitazama huko Canada, unanitazama huko Kenya, huko Uganda, mshikilie Yesu Kristo, mshikilie jemedari wa vita. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, mshikilie Yesu aliye hai. Nimekuja Tuambia habari za kweli. Sijui wakati gani nitakuja tena, mimi sielewi. Maana kuja kwa mwana wa Adamu napo hatujui. Inawezekana ukaenda kulala sahi akaja. Mimi nimekuja kunawa kwa mara ya mwisho. Nataka nikwambie mama zangu, dada zangu, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Kuja kwake mwana wa Adamu kumekaribia. Usije ukasema sikuambiwa neno. Achana na waganga, achana na uchawi, achana na ulevi, achana na uzinzi, achana na waganga wa kienyeji, achana na miungu, achana na usengenyaji, achana na sanamu za dunia hii. Hilo ndio neno langu. Ni ombi langu ni kuona watu wa nyumbani tunaonana wakati wa parapanda inapolia. Oh, nataka nikwambie hivi, hata watu wakija kukugawia fedha zikajaa nyumba nzima, lakini usipokuwa na Yesu ni takataka. Hata kama watu wakakupenda sana, lakini kama hawana Yesu, hawakwambia habari za kwenda kwa Baba, maisha ya milele, maisha ya milele. Nataka nikwambie hivyo, vitu vyote utakavyokupa ni takataka. Aliyembeba Yesu Kristo, ambaye aliabudiwa na kusujudiwa akiwa ni mtoto mdogo, kanalia nga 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 nga, wanaabudu, wanasujudu, wanasujudu, wanasema huu aliyezaliwa ni mfalme. Katoto kadogo, ukimbeba Yesu umembeba mfalme. Kana Yesu ndani yako, kana Yesu kwenye ndoa yako. Wakati mwingine nyumba inasumbua kwa sababu umemweka Yesu pembeni, umemweka mama mkwe, umemweka nani, umemweka na shangazi mtu, umemweka na shemeji mtu. Unasema shemeji ndiye anayesumbua hii ndoa, huyu ndiye anayesumbua hii, asingekuwa ni yeye. Nataka nikwambie hivi, muweke Yesu. Oh, mume wako akisumbua, nenda msalabani. Oh, mke akisumbua, nenda msalabani. Ukiona maisha yanakwenda vibaya, nenda msalabani, ambako ndiko aliko Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, nyakati hizi watu wamejisahau. Ndio maana neno la kweli, watu wanaohubiria watu wengine, anayetaka kuhubiriwa ni mvivu, anataka kuuziwa vitu. Anayehubiri naye ni mvivu, anataka kuuza vitu. Hivi tukija kuuza hapa vitu, tutahubiri? Mimi nakuuzia leso, hela mfukoni. Leso hii upako, ukifika nyumbani lala. Chumvi ndani. Anayehubiri mvivu, anayehubiriwa naye mvivu. Nataka nikwambie, gangamawa na magoti, gangamawa na magoti, kila kitu kinapatikana magotini. Nataka nikwambie hivi, ukitaka vitu vizuri ni Yesu Kristo tu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu Kristo. Wale wanarudi wanasema aliyezaliwa ni kiumbe cha ajabu. Alivyokuwa wa ajabu, Yesu Kristo katangazwa mpaka mbio ya kuua watoto wote wa kiume kwa sababu haikujulikana Yesu ni yupi na yupi sio Yesu. Wakasema watoto wote wa umri wa miaka 2 wote wafe, yani ili waangamize yule mtoto. Yule mama akaenda kafichwa Misri, wakauawa watu wote, watoto wote wa kiume wakafa, wakafa. Nataka nikwambie hivi, Yesu Kristo ni wa ajabu, ni wa ajabu. Amezaliwa mwanaume, alipokufa yule Herode akarudi. Wa kipindi kile wakina Herode walikuwa wengi, kila cheo kile kilikuwa inaitwa Herode. Haleluya. Alipokufa akarudi. Aliporudi alianza kazi, mwana wa Mungu. Alipoanza kazi, ajabu zake bado zinaendelea. Akageuza divai, muujiza wake wa kwanza, maji ikawa divai, muujiza wake unaoendelea. Akatembea juu ya bahari, miujiza bado inaendelea. Huyo Yesu Kristo anaendelea. Akatuliza bahari, huyo Yesu anaendelea. Akalisha watu 5,000 kwa samaki watano. Ukiwa na Yesu jamani, ni wa ajabu, unakuwa wa ajabu. Haleluya, haleluya. Lakini nataka nikwambie hivi, Biblia yangu inasema Yesu Kristo, hizo ni ajabu zake.
Na ajabu za Mungu aliyemtuma mwana wake Yesu Kristo ni ajabu kubwa mno. Mungu ametenda miujiza ya kupita kawaida. Hivi wewe unayeng'ang'ana, unang'ang'ana na waganga. Waganga hawana sifa yoyote. Nataka nikwambie hivi, ndio maana nasemaga mahali pengine kwamba waganga ni watoto wangu. Ni watoto wangu kwa sababu hawana kitu chochote. Haleluya. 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 Waganga walizaliwa. Tunajua mama zao, tunajua ukoo zao, tunajua makaburi yao, tunajua mpaka walipozikwa, tunajua haleluya, haleluya. Makaburi yao tunayajua. Tunajua kabisa koo zao na familia zao. Hatujawahi kusikia wakiabudiwa hata kidogo. Tumesikia wachanja watu, tumesikia wakiwapaka watu vitu vya kuwapaka, lakini Yesu Kristo yeye ukiwa naye, tukiwa naye tu hivi, anataka uwe na neno ndani. Walio na neno hawababaike. Hata ukisema ingia gerezani, anaingia, najua ninaye Yesu. Kama Paulo alivyoingia gerezani, hakuingia na kitu chochote, lakini alijua ninayo ufunguo, alijua ninayo nyundo, alijua ninayo upanga, alijua nikiwa na Yesu nimemaliza kila kitu. Alipoingia gerezani, kwa sababu alijua Yesu, nikilitaja jina lake tu milango itafunguka, gereza litavunjika, watu watatetemeka. Yesu Kristo, mwanaume Paulo akaingia, akaanza kuomba gerezani, gereza likaanza kutikisika. Hakuingia na shoka wala hakuingia na upanga. Yesu Kristo ni wa ajabu. Hata hayo magonjwa ulio nayo, Yesu akiingia magonjwa yanaondoka. Hayo mapepo ulio nayo, Yesu ukimkaribisha Yesu, Yesu hatununui kama tunanunua fedha kwamba tunampa kitu na kuwa. Yesu huyu naye tuambia ukuu wake jinsi ulivyo, amini hivyo, akiingia kwako anatengeneza kila kitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio habari zake tumeleta. Yeye akiingia Yesu Kristo, kazi yake ni kutengeneza. Kama ulikuwa ni mlevi, anauweka pembeni yeye mwenyewe. Ulikuwa ni mzinzi, anaweka pembeni. Ulikuwa na waganga, anaweka pembeni yeye mwenyewe. Sio kazi yako. Yeye akiingia anaanza kupembua kimoja kimoja. Oh, kulikuwa na vita ndani yako, anaweka vita pembeni, anasimama na kupigania. Kulikuwa na vitu vinavyosumbua kwako, Yesu Kristo anatengeneza. Kazi yake anaanza kukufinyanga, anakusafisha. Sio kama wanadamu ambao wanaweza akakusahau, yeye hajakusahau. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka niwaambie watu wa nyumbani hapa, nyakati hizi ni nyakati za hatari. Tusipolisema neno la Mungu la ukweli, watu mtasema hatukuhubiriwa neno lolote. Nataka nikwambie hivi, unahubiriwa mama yangu neno la kweli. Uliye mama, fanya kazi ya Mungu, simama ukiwa na Yesu Kristo aliye hai. Usitazame wachache wanaorudi nyuma. Tena naye rudi nyuma asemage mimi ninarudi nyuma, asisemage sisi tunarudi nyuma. Kama unarudi, rudiki peke yako, acha kuwakamata watu wengine. Kama umeshindwa sema mimi nimeshindwa, usiseme tumeshindwa. Unamchanganya na nani? Wenzako wameshika njia, wanakwenda safari ya kwenda kwa Baba. Acha kusema tunakwenda wengi tu kwa waganga, semaga ninaenda kwa waganga, usiwachanganye na watu wengine. Haleluya. Acha kuwachanganya na watu wengine. Wako watu wa Mungu wamemshika Yesu. Anasema hata watu wakiniacha lakini Yesu simuache. Na mimi nakwambia mama, usimuache Yesu. Usimuache Yesu. Mshikilie hivyo hivyo. Hata kama watu wanasema huwezi kukaa bila mganga wa kienyeji, yeye ndo asemage kwamba mimi siwezi kukaa bila mganga wa kienyeji. Acha kuchanganya na wengine. Wewe ndiye uliyeshindwa, lakini leo tumekuja tunakwambia amuka, amuka, amuka. Fumbua macho yako, ulikuwa huoni, sasa uanze kuona, kwa sababu tunakwambia hivi, waganga hawawezi chochote, wala hao marafiki wa uongo hawawezi chochote, lakini Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu ni mponyaji. Yesu anaokoa. Yesu anaingilia mahali ambapo umeshindwa, unakuta jambo umemaliza. Nazisema habari zake. Wewe mama, ng'ang'ania tu, Usiwafuate walioshindwa. Walioshindwa nataka nikwambie wapo. Hata nyakati za Musa alipokuwa na wana wa Israeli, wanapotaka kuvuka kwenda ng'ambo nyingine baharini, walipoona huku watu wamewazingira, Wamisri wamefika wanataka kuwaua, wakasema, Musa, uliona kule hakuna makaburi, umeona makaburi yaje yawe hapa. Walikuwepo waliokuwa wanakatisha tamaa, wako wanaokatishaga tamaa makanisani, usiwafuate. Washike waliomshika Yesu, shikilia imani zao. Haleluya, haleluya. Ndio nataka nikwambie, hata nyakati hizo Musa akiwa anatembea, walipofika mahali bahari, wanaona bahari na ndo kule wanaenda kwao, lakini bahari imezuia njia, huku mlima huku maadui wamefika, wanataka kuwaua. Nataka nikwambie hivi, maajabu ya Mungu jinsi yalivyo. Akasema Musa, waambie hao wana wa Israeli ya kwamba hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Haleluya! Na mimi nakutangazia ya kwamba hao magonjwa yanayokutesa, ukimwamini Yesu utayaona tena. Hao watu wanaokukalia vikao, ukimwamini Yesu hawatakaa tena. Wakikaa vikao vinavurugika. Hebu fanya, tunavuruga vikao, tunavuruga mambo yao, tunavuruga uchawi wao, tunavuruga uganga wao, tunavuruga vitu vyao. Wakakaa. Akasema Musa, unaowaona hao hutawaona tena. Leo ni siku yao ya mwisho. Inua fimbo yako juu. Musa alipoinua fimbo yake juu, akagawanya maji. Bahari kaenda huku, bahari kaenda huku, ikawa nchi kavu. Maajabu yake. Haleluya. Wewe unang'ang'ania watu hata hawana maajabu yoyote, unang'ang'ana. Nataka nikwambie hivi, watu wamedanganywa. Usidanganyike, shetani ni mwongo. Ana uongo wa muda mfupi, anakutengenezea kitu cha kukipenda saa hii, utakipenda utaona kama ni kizuri, ni cha dakika chache tu. Kwa Yesu viko vitu vya kudumu. Ukiona jambo linakuja lina uzuri wa dunia hii ya haraka, limetoka kwa shetani. La Yesu Kristo la kudumu, lenyewe ni la kudumu, lina nguvu. Haleluya. Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Wewe unang'ang'ana na waganga, nataka nikwambie waganga hawawezi kitu chochote. Waganga wanatetemeka. Biblia inasema watu walitetemeka baada ya kuona matendo makubwa ambayo wana wa Israeli wametendewa, baada ya kuona matendo makubwa Mungu aliyoyatenda. Unang'ang'ana na vitu gani? Ni kitu gani kilichokukamata? Ndio maana nimekwambia hivi, usiwachanganye watu wengine. Mungu anakutazama wewe uvushe ukoo wako, anakutazama wewe uvushe nyumba yako, anakutazama wewe uokoe watoto wako, anakutazama wewe uokoe familia yako. Ndio maana tumekuja hapa ya kwamba tusipite huko. Mnasikia yuko huko Ileje, yuko huko Malawi, yuko huko Zambia, mara yuko huko Chunya, mara yuko huko Tukuyu. Leo nimekuja nyumbani wa nyumbani. Kama una meza umeze, kama unatema uteme, lakini tuliyembeba ni Yesu Kristo aliye hai. Nimekuja kusema habari za Yesu, habari za Yesu Kristo kwamba ni nyakati za mwisho. Shikeni njia moja, acha kuweka mguu mwingine kwa mganga, mguu mwingine kanisani. Acha kuabudu kule kwa mazoea. Hebu mwabudu Yesu kweli kweli. Ukiwa na Yesu Kristo anakufanya ufanye mambo ya ajabu ambayo watu wengine walishindwa kufanya. Haleluya. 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 Nataka nikwambie, mama usiogope, baba usiogope. Musa akaambiwa ya kwamba Musa usiogope, hao unaowaona hao wa Misri hautawaona tena. Ukisoma kitabu cha Kutoka 14 kuanzia ile mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 26 na 7, utakuta Biblia inasema hawa wana wa Israeli walipowaona wa Misri wanakuja, wakakata tamaa, wakachoka, wakasema hivi, hapa mnataka kutuua, makaburi yawe hapa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akawazamisha baharini wale waliokuwa wakiwafuatia wana wa Israeli. Haleluya. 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 Nataka nikwambie hivi, Mungu amenituma kukuvusha. Ulikuwa unaabudu kawaida, anza kumwabudu Mungu kweli kweli. Ulikuwa unaabudu kawaida, hebu anza kuabudu kweli kweli. Nataka nikwambie hivi, kama unaigiza, Sadaka zako ni bure. Haleluya. Sadaka zako ni bure. Muda wako unaokaa ndani ya kanisa ni bure. Hata ile kazi unayofanya ni bure. Usipoambiwa ukweli, haya mchungaji hawezi kukwambia. Hawezi kukwambia. Maana akikwambia najua utakata tamaa, unaweza ukatawanyika. Nakwambia hivi, kanisa la leo, acha kwenda kanisani ya kwamba wakaniona nimevaa kasuti kazuri. Haleluya. Eti anaenda kanisani kwamba nimenunua leo Ijumaa kanguo kazuri, ngoja wanione. Haleluya. Wewe unaenda kuwaonesha watu. Nenda kamuonesha Yesu Kristo. Hata wasipokuona watu, Yesu akikuona. Oh, tuko hapa tunahitaji Yesu atuone. Hatuhitaji watu watuone. Tunahitaji Yesu Kristo atuone. Tunazisema habari zake. Ni nyakati za mwisho na ni za hatari. Yesu Kristo anarudi sana majira yoyote. Mama unayekaa kanisani, fanya kazi ya Mungu kweli kweli. Acha kudekadeka. Unajua kuna watu wanasali kanisani. Wananesha ya walima. Anga wamugusa ura leshiri ndabatize kanisa. Wananesha ya kute. Mimi wakinigusa tu. Mimi aniambie msiende kanisani kwao. Kanisa sio la mtu, ni la Mungu. Oh, ukigoma kwa watu umemgomea ni Mungu. Ukisema mimi hawataniona, kweli watu hawatakuona, Mungu anakuona. Watu hawatakuona kweli kanisani. Fanyaga kazi wewe mama. Nataka nikwambie hivi, fanyaga kazi kwa bidii, kwa nguvu na kwa juhudi. Yaani kuna watu wanadeka kanisani, wamama wanadeka, wababa wanadeka. Yaani nikuuliza tu, mchungaji alisema nini? Alisema nini? Alisema nini? Haleluya. Basi unabaki wewe, peleleza. Nifanye kitu gani nivuke katika pito hili? Nifanye kitu gani nivuke katika njia hii? Nifanye kitu gani Mungu anione? Nifanye kitu gani Mungu anijue? Nifanye kitu gani nimjue Mungu? Nifanye kitu gani nijulikane na Mungu? Nifanye kitu gani? Acha kutafutana kanisani. Acha kutafutana kwenye makanisa. Mwingine anasema kanisa langu hili ndo kanisa, hili sio kanisa, hili ndo kanisa. Yesu wetu ni mmoja tu. Yesu ni mmoja tu. Mbinguni hakuna cha Pentekosti wala hakuna nini. Pentekosti ni wale walioamini, waliojawa na nguvu za Roho Mtakatifu, wanaomjua Yesu. Haleluya. Ndio wengine wameelewa na makanisa yameandikwa Free Pentecost. Yaani anasema mimi EAGT. Mimi ni wa EAGT. Yaani hata kama hana Yesu kanisa lake tu Pentecost of God. Haleluya. Hey, tunatishika na watu wanaotetemesha, waliombeba Yesu, wanaokutana na magumu wanasema Yesu ni Bwana, Yesu anaweza. Wanakutana na raha wanasema hata kama nikiwa na pesa Yesu anaweza. Wanasema hata nikiwa na magonjwa Yesu anaweza, Yesu anaweza. Huyo ndio tunatetemeka naye. Haleluya. Ndio kuna watu wamekaa hawajui ni kitu gani. Wanaotishia watu ni watu wenye imani, walio na imani na Yesu. Hao ndio tishio. Haleluya. Ndio maana siku hizi watu waliacha kutishiwa na pesa. Watu watishiki nazo. Hawatishiki na mavazi mazuri, hawatishiki navyo. Hawatishiki. Watu wanatetemesha kwa sababu watu waliokuwa na fedha wengi wameondoka duniani, hawapo na hatunao tena. Yaani hawapo, wameondoka duniani, hawapo, wameondoka. Nini? Hawakujua kama Yesu ndio dawa. Hawakujua kama Yesu ndio dawa. Nataka nikwambie hivi, Yesu Kristo ni dawa. Yesu Kristo anaponya. Yesu Kristo anaokoa. Kila kitu Yesu akiingia kwako anaponya. Yesu bila dawa, Yesu bila dawa, bila dawa Yesu Kristo anaponya. Jina lake tu unapona. Haleluya, haleluya. Lakini nataka nikwambie hivi, nyakati hizi tunapozunguka duniani huko, tunazunguka. Mungu ameachilia neema ya kuzunguka, ya kuzunguka huku na huku, hatukai. Lakini nataka nikwambie hivi, iwe ni macho. Dunia kurudi kwake Bwana Yesu kumekaribia. Wanaojua habari za Israeli wanaelewa kwamba Israeli nini kinachoendelea na unabii unatimia. Acha kutembea katika nyakati za unabii. Nisome kitabu cha mwisho alafu kisha tusimame tupate kuomba, tupate kuwaombea watu, Tupate kuachilia kile Mungu alichoachilia. Nisome kitabu cha Nabii Yoeli 2 mstari wa kwanza. Kitabu cha Nabii Yoeli 2 mstari wa kwanza. Maana kuna watu ambao wamedanganyika. Wamedanganyika sasa hivi dunia, kwa sababu maarifa yataongezeka. Maarifa yataongezeka. Watu wamedanganyika na dunia. Haleluya. Haleluya. Watu wamedanganyika na dunia. Wanakuja kuuziwa vitu. Si mnasikia kuna injili za kuuza vitu, si ndio? Hamjasikia kama kuna injili za kuuza vitu eh? Mtimbize kwa kazi vindu ha. Yaani injili imepotea. Wanawaletea chumvi, gari hapa limejaa chumvi hapa. Chumvi za upako zinakuja hapa. Watu wanajaa sana kwenye chumvi za upako. Kwa sababu huko hahubiri mtu dhambi. Hata Bamedi anaenda na hela yake ananunua, anaondoka. Na chumvi ya upako anaenda kukamata ndoa za watu. Hata jambazi linaenda linanunua chumvi ya upako. Na chumvi ya upako linakaa Msangamwelo, linateka kweli. Linachukua chumvi za upako linaenda kuroga watu. Maana ana upako wa kufanya kile. Hajaambiwa hii chumvi itabadilisha mwenendo, hii chumvi inasamehe dhambi. Hakuna chumvi ya kusamehe dhambi, iko damu ya Yesu. Hakuna leso ya kusamehe dhambi. Hakuna leso yenye tiketi ya kumpeleka mtu mbinguni. Kinachompeleka mtu mbinguni ni aliyejikana na mambo ya dunia, aliyeweka takataka pembeni, ameweka uzinzi pembeni, ameweka ulevi pembeni, ameweka masengenyo pembeni, ameweka kujisifu pembeni, ameweka dunia pembeni, aliyejifunga na Mungu, huyo ndiye ambaye Mungu ndiye anayemtaka. Anasema hata sadaka zenu mkitoa nyingi, lakini moyo ukiweka pembeni, wala siwezi kukaa kwako. Haleluya. Leso itakusamehe dhambi, eh? Leso itakupeleka mbinguni. Nenda nayo, asema Mungu mimi nimekuja sasa. Leso ya upako. Leso ya upako. Leso. Chumvi, chumvi, nina chumvi. Beba chumvi, nakwambia siku ikifika. Haleluya, watu watalia sana. Watu watalia, lakini nimekuja kukwambia kwamba achana na kila kitu, mshikilie Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Achana na kila kitu, mshikilie Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo anaweza akakuponya. Sikia neno la Bwana linasema hivi: pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi sikieni na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia mno. Siku ya giza ya weusi na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala hautakuwako baada ya hayo hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Pigeni tarumbeta wa kina mama kwenye kiturano, waambie Yesu anarudi. Kwenye hicho kikundi ulicho nacho kwenye kwaya, waambie Yesu anarudi, yuko karibu kurudi. Tuachane na dunia, tuachane na ulimwengu. Mama, baba, kaka ambaye umekaa nyakati hizi unasubiri kitu kingine, kwamba nataka nikwambie, acha kusubiria vitu vingine, endelea kutarajia. Kuna wakati wowote waweza kuondoka duniani, wakati wowote Yesu anarudi, wakati wowote. Ukijua hilo utajiweka tayari kwamba Mungu anakuja. Haleluya. Naomba tusimame. Simama, ni siku ya pili ya mkutano wetu. Simama. Nataka nikwambie mama yangu, nakwambia kaka yangu, siku zinakuja. Ninakwambia hivi, nikwambie, niseme maneno mangapi? Siwezi nikasema mengi sana. Historia ya maisha yangu kwa kifupi mnajua. Ilipokuwa inatokea tukio, nilichukuliwa, niliondoka katika dunia hii. Labda niwaambie ukweli. Niliondoka katika dunia hii, nilienda dunia nyingine. Nilienda ulimwengu mwingine. Nilipoenda ulimwengu mwingine, ndio maana nakwambia hivi, hata kama sitakuwa na pesa, vitu vyangu vyote vikawekwa pembeni, lakini nikimpata Yesu Kristo nimepata kila kitu. Dunia hii nakwambia inadanganya. Oh, nilipokuwa nimetoka kabisa, nimetoka kabisa katika ulimwengu. Ninasikia sauti lakini za watu wa dunia hii, lakini niko upande mwingine.
Haleluya. Nakwambia hivi mama yangu, acha kutania maisha haya. Acha kutumika kizembezembe kanisani. Acha kutumika tu mtu wa duniani na mtu wa kanisani. Mtumikie Yesu kweli kweli. Mshike Yesu. Niko hapa na hii timu, wanajua njia tulizopita. Hapa kuna watu wamejawa na shuhuda, shuhuda ziko hivi. Ndio maana unaona wanang'ang'ana. Wanasema hata tusipokula lakini tutahubiri Injili. Hata tukilala popote tutahubiri Injili. Hata tukinywa chochote tutahubiri Injili. Hata kama tutakutana na magumu. Unaona tumekuja hapa tunakaa mahali tunakwenda kuhubiri, wanajua. Wewe umekaa hapa kizembezembe, kuna watu wanahubiri Injili hata siku mbili hawali, wanasema Yesu anaweza, hata kama hatutakula vizuri, lakini Yesu tunajua ametupa neema ya siku hizi chache, tuzitumie vizuri. We mama yangu, kaa vizuri na Yesu, kaa vizuri na Yesu, kaa vizuri na Yesu. Nakwambia ukweli, kaa vizuri na Yesu, kaa vizuri na Yesu. Nakwambia ukweli, baba yangu, kaka yangu, kaa vizuri na Yesu. Acha kutazama vitishio vya duniani. Wanaotishia ni wengi, ni wengi tena ni waongo, ni wengi tena ni waongo. Nataka nikwambie hivi, hivi vyote tunavyoona ni vituko tu vya duniani, vya duniani, vya duniani. Wanakuja na mbwembwe kuuza vitu, wanakuja na mbwembwe waseme hawa ni wachawi sana, hawa ni waganga sana. Hakuna, hizo ni mbwembwe. Yesu Kristo anaweza kila kitu. Hana uchafu wowote, hana vitu vya gizani vyovyote, hana matope yoyote. Yeye Yesu Kristo akiingia kwako na kutengeneza. Funika macho niombe. Funika macho niombe. Siwezi kukuhadisia ya mengine, lakini mengine nitakuhadisia kesho. Nataka niombe usikie neno la Bwana. Mungu aliye hai mtakatifu, uliyenituma kwenye mji huu wa Shigamba, mfalme amenituma katika miji mingi, lakini Yesu, nimeona maelfu wakiokoka, nimeona maelfu wakikujua, nimeona maelfu wakitubu. Ukaniambia hilo neno, naomba upeleke nyumbani, nipo kulitimiza neno lako Mungu uliye hai. Maana wako kaka zangu, wapo baba zangu, wapo dada zangu, wako mama zangu, wako ndugu zangu. E Bwana, ninakuomba Mungu uliye hai, neno lako, neno lako, neno lako, neno lako liingie ndani ya huyu mama na likae. Ee Yesu, nalimfae katika maisha yake. Mungu, nimekuja kwako mbele za uso wako. Sante Mungu uliyeshuka kama shahidi kwa ajili ya kuachilia uzima na uponyaji kwa kila anayekupokea. Baba, ninakushukuru. Tazama, yuko mama mmoja, e Bwana, ambaye umezungumza naye habari zako ya kwamba Mungu ni nyakati za mwisho sana, majira ya kurudi kwako tujue, lakini Yesu umekuja ili kuzungumza nao, umekuja ili kusema nao. Yuko mama, yuko baba anayesema mimi sana majira haya nimeamua kabisa kumshikilia Yesu aliye hai. Nimefanya Mungu, oh Yesu Kristo, siku zangu, oh utumishi wangu, oh kawaida sana. Leo hii ninaomba Mungu nikutumikie kwa kweli, nikutumikie kwa kweli. Unayesema mimi saa hii majira haya nataka kabisa nianze kwa upya, nitengeneze maisha yangu, nishikamane na Yesu. Mungu ni mwaminifu. Inua mkono wako ukiwa umefumba macho, niombe hivyo ukiwa umefumba macho. Inua mkono wako hata kama uko mbali, unasema mimi maisha yangu ninataka nishikamane na huyu moto, ninataka nishikamane na huyu wa ajabu, nataka nimbebe Yesu. Inua mikono yako, nataka nikuombe ili upate kutembea na Yesu maisha yako yote. Tumetembea maisha haya, nataka nikwambie hivi, wakati nilipokuwa ninaitwa, ninayekuhubiria siku ya leo, niliitwa kuitwa kwa ajabu. Nawe nataka uitwe kwa ajabu, nataka uitwe kwa ajabu. Mbebe Yesu, ambaye ukimbeba unapotembea dunia itetemeke, ulimwengu utetemeke, mataifa watetemeke, waseme ni nani huyu aliyepita? Ni nani huyu anayesema? Ni nani huyu? Ni nani huyu? Nataka nikwambie, inua mkono wako tu juu, inua mkono wako tu juu. Mungu uliye hai, mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, watoto wako Bwana wamekutumikia vya kutosha, lakini Yesu leo hii wameamua kutembea na wewe, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye hai. Namkabidhi mama huyu kwako, namkabidhi baba huyu kwako, namkabidhi mama huyu kwako, maisha yake na yakabidhi mikononi mwako katika damu ya Yesu. Naungamanisha mikono hiyo iliyonyoshwa juu na mbingu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wa majeshi, mfalme, hakuna Mungu kama wewe katika jina la Yesu. Mungu uliye mtakatifu, asante kwa nguvu zako, asante kwa Roho wako ambaye Bwana wa majeshi anajua kila kitu, hakuna usilolijua Yesu, kila neno unalijua kwa mama huyu. Kilio chake sahi iwe ni majira ya kuvuka, kilio chake sahi watoto hawa iwe ni majira ya kuvuka. Yesu Kristo, neno lako limehakikishwa, hakuna neno linaenda linarudi bure. Wewe kabisa umeinua mikono, songa hapa tuombe, tuondoke twende nyumbani. Songa hapa nipate kuachilia neno kwako, neno lako la tofauti lipate kushuka kwako. Songa mbele haraka, tuna huduma nyingi leo, ndio maana nimewahi nataka kufanya huduma kwa watu. Songa mbele tu wewe uliyeinua mkono, na kama uliandika jina jana, lakini kama uliandika jina jana, hatutaliandika jina, lakini najua kuna matengenezo kwa upya. Songa mbele uliokuwa umeinua mikono, huduma bado inafuata. Uliokuwa umeinua mikono, lakini kama uliinua mikono jana na uliandika jina, nimeona wote mliokuwa mmeinua mikono, songa mbele. Mwanangu, nataka nikwambie hivi, wewe songa mbele, songa mbele. Hukunyosha kwa Asfa, tulinyosha kwa Mungu aliyenituma. Wewe ulikuwa umenyosha mikono, nataka nikuombee. Ninapokuombea nataka nikwambie hivi, anasema alikuja kwao, walio kwao hawakumpokea. Nataka nikwambie hivi, unaweza ukaona kama ni Asfati, lakini ni Mungu amenituma. Anasema hamtaweza kumtambua, maana alikuja kwenu, mlisema oh, tulikuona wapi wala tukuona. Kuna watu waliinua mikono lakini wameshusha chini. Wewe unayeinua mikono, oh, tusingeinua mikono hatungekuja kukuhubiria leo hii. Nataka nikwambie, ujasiri utaupata tu utakaposonga hapa mbele. Kama uliinua mikono lakini umebaki huko, ujasiri bado hutakuwa nao. Mimi ndo nakwambia, kwa sababu hapa nataka niwavalishe watu kitu kipya. Haleluya, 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 haleluya. Tulia. Wewe uliko umeinua mikono huku, unajua kabisa matengenezo hayapo. Nataka kutengeneza, sijaokoka Yesu akirudi leo hii. Maana wewe unaweza ukawa unahesabu kwamba si kesho tena ipo wanahubiri. Unajua Yesu anarudi saa ngapi? Unajua muda anaorudi Yesu wewe? Kuna watu wamejihesabia haki, wanasema mimi wakiniona ninasonga mbele, mimi ustadi nilio nao. Hivi kuna kitu gani ambacho unajivunia kwamba usiwe na Yesu lakini uwe na ustadi? Usiwe na Yesu uwe na ustadi. Haleluya, haleluya. Mataifa yote yanatetemeka kwa ajili ya mtu aliye na Yesu, lakini nataka ustadi wako, ustadi. Usipokuwa na Yesu, ustadi wako hawezi kukusaidia. Nataka nikwambie, iko nguvu ya Mungu ambayo nataka nikuvalishe saa hii na majira haya, ili upate kuwa na nguvu, lazima uamue. Nataka nikwambie hivi, Mungu anakubembeleza. Tengeneza maisha yako. Kuna mtu yuko hapa anashindana. Nataka nikwambie hivi, mwingine anasema watasema matengenezo hayanaga kusema ya kwamba sijui mimi wameniona nimeimba muda mrefu. Matengenezo ni matengenezo. Songa mbele, tengeneza na Bwana maisha yako. Ulikuwa umeokoka umerudi nyuma, songa tu mbele, tengeneza maisha yako na Bwana. Songa tu mbele, sio lazima uinue mikono. Songa tu hata bila kuinua mikono. Songa tu. Wewe songa tu. Na kusubiria ni wewe, songa tu. Kuna watu unawachosha walioko mbele. Kuna mtu ambaye anashindana na roho yake. Anasema nisonge mbele, nisisonge, nisonge mbele, nisisonge. Songa mbele, inuka tu kimya kimya, songa mbele. Hauelewi nini kinachofuata baadaye. Hauelewi. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Hata ninyi mlioko huko inueni tu mikono juu. Inueni tu mikono juu. Inueni tu mikono juu.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, mimi mwenye dhambi, naomba unirehemu, naomba unitakase dhambi zangu zote nilizokutenda. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, kwa damu yako nishike mkono, nisaidie Yesu, nishike mkono, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, niwe wako daima, niwe wako daima. Niachane na uovu, niachane na uovu, nitenge mbali na dhambi, nitenge mbali na dhambi, nitenge mbali na miungu, nitenge mbali na mizimu, nitenge mbali na uovu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mlioko hapa mbele, fumbeni macho yenu, fumbeni tu macho. Sema karibu Yesu, sema karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu ndani yangu, karibu Yesu ndani yangu, karibu Yesu ndani yangu, uwe Mwokozi kuanzia leo. Karibu Yesu.